Ni kumshukuru Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa sababu ameweza kutusaidia sisi hapa kama Secretariat ya East African Community, kwa sababu tumekuwa tukiishi vizuri, tumeishi kwa amani, tumeweza kutekeleza mipango na maadili yetu na malengo yetu bila tashwishi yoyote, na tungependa kumshukuru. La pili, ningependa kumshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu tumeweza kuungana na yeye kufanya matayarisho ambayo tunayo ya kuidhinisha sherehe ya 25 tangu uanzilishi wa pili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye ni robo karne, na ameweza kuwa na sisi na atakuwa na sisi kwa hizi siku zijazo tunapokaribia kilele cha sherehe ambacho kitakuwa kimeandaliwa tarehe 29 na tarehe 30 wa mwezi huu hapa mjini Arusha, ambaye ndio kiti cha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ningependa kusema ya kwamba maadhimisho haya ya 25 yanatupa fursa mzuri ya kutazamia ni nini haswa ambacho tumeweza kuhitimu, ni nini ambacho kimeweza kuwa changamoto na nini ambacho tunalenga siku za usoni. Kutakuwa na mawasiliano, kutakuwa na mazungumzo, kutakuwa na mawasilisho, kutakuwa na mikutano kadhaa imeandaliwa. Kutakuwa na mkutano ambao umetengwa wa ngazi ya juu ambayo tunaita high level session. Tutakuwa na mkutano wa baraza la mawaziri ambayo inaitwa Council of Ministers, na pia kutakuwa na ule mkutano wa kilele cha viongozi wa Jumuiya Patanishi za Afrika Mashariki ambao ni marais wa hizo nchi nane ndio wanaweza kuongoza mkutano. Tumealika wageni wengi hapa mjini Arusha, tumealika wale mabalozi, tumeweza kualika wanasheria, tumeweza kualika wasomi, tumeweza kualika taasisi tofauti, tumealika wanaume, tumealika vijana, wamama na tumealika pia wananchi wa Arusha katika sherehe ambayo itaandaliwa tarehe 28. Tukiungana pamoja na mkuu wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, tumeweza kupanga ile tunaita festival au sherehe ambazo tutaweza kuzingatia mila na desturi zetu ambazo zinatuunganisha. Tutaangalia mambo ya mavazi, tutaangalia mambo ya vyakula, muziki na pia sport, na nafikiri pia sport ni moja wa mila zetu. Kwa hivyo natumai wananchi wa Arusha wale ambao ni mashabiki wa Yanga, Young Africans kama mimi, tavalia t-shirt nzuri. Kama wewe ni fan wa Simba pia utavalia hiyo yako ujilete hapa. Kina na maana cha maandalizi haya itakuwa ni kuzingatia nguzo ambazo zinatuunganisha sisi ama ambazo zinaleta ushirikiano baina ya hizo nchi nane. Tunavyojua tuko na nguzo mara nne. Tuko na nguzo ya pamoja kuleta soko pamoja, tuko na pia umoja wa forodha, tuko pia na muungano wa kifedha ambayo ni tarajio, na pia shirikisho la kisiasa. Hizo nguzo ndizo zitalengwa katika mazungumzo. Tutaweza kuangalia kwa mfano katika uchumi, tumeweza kukuza uchumi au vipi? Tutaweza kuangalia ni nini vizuizi ambazo ziko, zile tunaziita non-tariff barriers, yani vizuizi visi ushuru ama tax ambazo zinaweza kuzuia biashara yetu. Tunaweza kuangalia pia ni nini ambayo tunaweza kutumia katika teknolojia, kwa sababu tunajua teknolojia imeendelea, na ni nini tunaweza kutumia teknolojia kwa malipo, teknolojia kwa mipango yetu. Lingine tutalenga pia ni usalama na amani katika kanda la Afrika Mashariki, tukizingatia ni nini haswa kila nchi unganishi imeweza kufanya na pia uhusiano baina ya nchi ambazo ni unganishi. Tutakuwa na kilele cha sherehe ambacho ndio nimesema kimeongozwa na wale marais, wataweza kuzungumzia na kutupa mawaidha, kwa sababu wale ndio viongozi wetu, wataweza kuzungumza na wananchi na pia kutuambia, je, kweli jumuiya inaendelea vizuri au jumuiya inaendelea vipi, ni nini haswa tumeweza kuwa tukiwa tumehitimu. Na nilivyosema, mada ya huu Sherehe au mada ambayo tumeitenga itakuwa ni kuangalia kama tuko na ukuzaji wa uchumi na pia kuna sustainable development, maendeleo endelevu, na pia tutaweza kuzingatia mambo ya digital transformation ama ubadilifu katika teknolojia. Hiyo ndio mada ambayo tumetenga kando na itaweza kuzungumzia. Tutaweza pia kuangalia katika mambo ya umoja wa forodha, ni nini haswa tumeweza kuhitimu.